Champion Studios.
I'm in my love. Oh, a big classic. 006. Baby, weni mafuta acha nijipakase, maana penzi lako dawa kwangu. Sumenikosha wapambe wa nyamaza, umenishika moyoni tena kwa kila kitu. Oh my, umeshaziba huo mwanya pale walipochana. Oh my, ndo maana kwako mimi nadeka. Weni asali minyuki, acha nikung'ate-ng'ate, hata nikupe polisi ruki, na usiku nikuote. Nataka leo tuwakere Stella, mabusu hadharani Stella, kunywa tuwakunywe Stella, tujipambe tujipambe Stella, nataka leo tuwakere
Ni kazuri ni katamu, amwendo slow hani si hamu, mimi napenda unavyotabasamu. Kanishikisha vile uko juu mailo, mimi nataka tu tulo, unanichizisha, unanimaliza.
Sisiri, sifichi, urembo wako nimetia tiki, nikicheki unavyosheki kweli unanifaa. Napenda unavyojituma, after dinner tukiingia show, kangoma kanashika na rhymes na flow mpaka majogo.
Hey.
Kuja nami nipe mambo, shuka.
Anaitwa Timatsi akiwa na Chilibasi, anakuambia sitadondoka, na unaambiwa siku zote yule mwanaume ambaye anasimama vizuri ni ngumu sana kudondoka unaposimama na Mwenyezi Mungu. Ni siku nyingine kama kawaida tunakuambia ndani ya Groove 1 on 1 inakujia live kupitia FIXTV. Siku nyingine ambapo kwenye hichi kiti hapa itakuwa tunamkalisha celebrity mwingine ili kuweza kumsikiliza yale ambayo ametupangia. Kumbuka kwamba hii ni kila siku ya wiki, hatukwambii ni siku gani. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha tu kwamba unazidi kubaki kwenye channel yetu ya FIXTV ili uweze kuelewa kwenye Groove 1 on 1 kitu gani ambacho kinaenda kufanyika. Vibe linaletwa kwako na Smart Kid the baddest DJ ambaye anahakikisha kwamba anakupa vibe la kikubwa zaidi. Mimi naitwa Dulla wa Ghetto na hii ni time nyingine, miaka 10 itakuwa tunaisherehekea, tunaiongelea hapa, na si miaka mingine, ni miaka ya Wanakaya International. Nafasi hii kwa mara nyingine tunakuambia tunamkaribisha na si mwingine ni the only one superstar mwenye sauti ya kipekee, si mwingine bali CEO wa chama kubwa Kaya International, si mwingine anaitwa Chili Chile. Inakuwaje? Uko fiti? Kiti chako hicho hapo yani. Alafu kabla hujakaa DJ Smart Kid, kuna kitu chochote kizuri ambacho tutakiamsha kwanza?
Acha tukiamsha na hii.
Tumkaribishe CEO, mtu mwenye sauti zake yani.
Acha apige malavidavi alafu baadaye ndo tuende huko.
Okay, twenzetu.
Sisiri, sifichi, urembo wako nimetia tiki, nikicheki unavyosheki kweli unanifaa.
Kuja nami nipe mambo.
DJ Smart Kid. Mimi nilijua hizi si vitu zako Chili bana. Unajua najaribu kufikiria hii ngoma ilitoka mwaka gani kwanza?
Hii ngoma imetoka sasa hivi ino kama miaka 2.
Miaka miwili.
Tangu itoke, yes.
O, ni wewe ndo ulimshirikisha Timatsi ama Timatsi alikufuata wewe?
Timatsi ndio the owner of the project. Na kaomba kufanya na mimi.
Ndio.
Yeah, so nikaona wacha niweke mistari yangu pale.
Okay.
Yes.
Haikuwa ugumu kwako kwa sababu watu wamekuzoea unafanya bango, au kuona ugumu kuingia kwa hii style yenye wanafanya kina Timatsi?
Kwa kweli huko ndiko nilikoanzia.
Okay.
Yes, exactly. So sikuona ugumu wowote.
Aha.
Nafikiri pia yeye mwenyewe yajua kwamba sio kwa kujisifu, lakini mimi nilifinika zaidi.
Inaitwa kujisifu na sisi hatutaki tubebe hizo sifa vibaya. Wanaotizama wataamua kama Timatsi alifinika ama Chili alifinika. Mimi nilitaka nikuulize kitu Chili, kama isingekuwa muziki, Chilibasi angekuwa nani na angekuwa wapi?
Kama si mziki sasa hivi mngekuwa mnanipata tu kwa mahospitali nikihudumia wanajamii, wagonjwa pale na wazima, kwa sababu hospitali sio kwa wagonjwa peke yao, lakini ningekuwa hospitali mimi kama nurse, ningekuwa nafanya services pale ndani ya hospitali.
Ndio. Aha. Okay.
Yes.
Kwa hiyo unasema baada ya kuweka mziki kando ama baada ya kumalizana na shughuli za mziki, kitu chengine ambacho unafanya ni mambo ya afya.
Mambo ya afya.
Okay.
Exactly, yes.
Wengi sana hawakuwa wanajua, binafsi pia mimi nami sikuwa najua, lakini leo ni siku nyingine kubwa ambapo tunakuambia tunazungumzia miaka 10 ya Wanakaya.
Exactly.
Safari ilianza lini?
Safari hii ilianza back 2009, ambapo mimi wakati ule nilikuwa ndio najishughulisha na shughuli hizi za kisanii kama mwanzo wangu.
Ndio.
Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba nilianzia na upande wa nyimbo za kizazi kipya. Ilipofika kama 2010 hapo hivi nikawa niko na mabeshte fulani, wajomba zangu fulani ambao tulikuwa tunashirikishana katika utunzi hapa na pale.
Ndio.
Kufikia kama 2011 nikapata idea kwamba kuna mmoja aliniweza kuni encourage, mmoja wa maproducer, na akaniambia kwamba sauti yangu ilikuwa inafanana na upande wa bango zaidi kushinda upande wa kizazi kipya. So nikaamua kujitosa ndani, nikajaribu na nikaona kwamba naweza. Mashabiki wakakubali, so mimi sikuwa na budi bali kujitosa katika ulingo wa mziki wa bango.
Ngoma yako ya kwanza ya bango ilikuwa gani?
Ngoma yangu ya kwanza ya bango nilikuwa nimejitungia mwenyewe. Idi na Fatma, ilikuwa wakati wa harusi yangu. Nilikuwa nimechukua mtoto wa wenyewe kidogo ninamuweka ndani bila ruhusa, alafu tena nikaambiwa kwamba katika kuzingatia sheria za dini kwamba kama Ramadhani inakaribia, na wewe kama ni kijana wa Kiislamu basi lazima ufunge ndoa ndio uweze kupikiwa mapochopocho.
Ndio. Okay.
So ikabidi sina budi bali kupiga ya mkeka ya haraka upesi.
Ndio.
Lakini pia sikutaka iende hivi tu kuona kwamba ati Chilibasi ameoa lakini bila mbwembwe zozote. Nikasema acha niingie studio nijitungie ngoma ya mziki ya aina ya bango. Na hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza. Nikaweza kujitengezea pale Kilifi ndani ya J Crack ama Crack Sound Records.
Okay.
Na producer J Crack. Hakuwa mzoefu vile wa mziki huo.
Ndio.
Na mimi pia ilikuwa mara ya kwanza, lakini tuliweza kushikana hapa na pale tukatoa kakitu Kikaeleweka.
kikaeleweka.
Na hiyo ndio ilinipatia umaarufu. I thank God, ulikuwa mwanzo mzuri mpaka kufikia sasa. Niko pale mahali ambapo nipo.
Okay.
Yes.
Kati ya Chilibasi na Kaya International Band, yupi mwenye alimtangulia mwenzake?
Chilibasi alitangulia.
Chilibasi ndo alitangulia.
Chilibasi alitangulia kwa sababu Kaya International ilikuja baadaye. Lakini mimi Chilibasi nalitumia kama jina la familia, lakini pia ndio jina langu la sanaa.
Okay.
Kwa hivyo Chilibasi alikuwepo. Kaingia kwanza nilianza kujiintroduce kama kwa upande wa band ama live performance. Nilianza na Fahari Sounds. Alafu nikaja Kaya Sounds. Alafu 2013 ndio tukaanza Kaya International Band.
Okay.
So Chilibasi was already there.
Okay.
Yes.
So kulikuwa na Kaya Sound na Kaya International Band.
Exactly.
Kuna mtu unajua hajui, anajua Kaya ni Kaya. Ilikuwaje kutoka Kaya Sound mpaka Kaya International Band?
Back 2011.
Ndio.
Kuna mmoja baada ya kusikia kibao Idi na Fatma kama kibao changu cha kwanza, rafiki yangu mmoja maarufu sana akanifata. Wimbo huu ulikuwa umeweza kuchezwa katika media kadhaa.
Ndio.
Na mashabiki wakawa wanaulizwa na presenter kwamba je, huyu kijana ambaye ameimba huu wimbo mnaona anaweza ama hawezi? Wengi wakawa wanasema kwamba anaweza.
Ndio.
Kwa hivyo yule rafiki yangu akiwa miongoni mwa wasikilizaji akanifata na akaniambia kwamba bwana wewe unaweza. Alafu yeye akawa amefuatwa na best yake mmoja ambaye alikuwa ni owner of a certain band.
Ndio.
Ambayo ni Fahari. So akawa anatafuta mwimbaji katika bandi yake. So yule jamaa akanifata mimi, akamwambia, akamlink, akamwambia kwamba mimi niko na rafiki yangu mkubwa ambaye naona kwamba anakuja vizuri.
Ndio.
So yule jamaa Fahari Band akanipigia simu. Hiyo time mimi nilikuwa nishamalizana na masomo yangu ya college, lakini kabla kupata kazi nikawa nafanya EPZ.
Ndio.
So siku moja nikiwa kwa EPZ nikapigiwa simu. Jamaa akaniambia kwamba mimi naitwa mtu fulani. Lakini nimeanzisha band.
Ndio.
Inaitwa Fahari, lakini haina waimbaji. Kwa hivyo mimi niko Nairobi, lakini wewe kwa vile uko Rabai, ukitoka kazini leo jaribu ufike pale Rabai kwa Medora, Uende uonane na wenzako pale, alafu uwaambie kwamba mimi nimekutuma wewe ujoin.
Ndio.
So mimi nikafanya hivyo kwa sababu ilikuwa ni kitu iko katika moyo wangu.
Aha.
Nilivyotoka job nikakimbia mpaka pale, nikafika nikakuta kundi la jamaa pale. Nikawauliza kwamba mimi bwana nimetumwa hapa na jamaa anaitwa Kombe, amesema yeye ndio mwenye band. Kwa hivyo mimi nimetumwa ni join band. Wakaniuliza wewe unaweza kuimba? Nikamwambia ndio bana, naweza kujaribu. Wakasema kwanza lazima kama umekuja tukupe interview. So nikakubaliana na interview yao, wakanipatia kitabu kikubwa pale, nikafungua ndani, nikakuta kuna baadhi ya miziki ya Bango ambayo mimi nilikuwa naiimba naipenda sana.
Ndio. Aha.
Wakanipigia ngoma ya kwanza nikaimba vizuri. Wakasema sasa kabla tuongee chochote, wacha tuendelee na zoezi.
Ndio.
Baada ya zoezi tukaketi. So tukaanza kupiga story. Wakasema bwana wewe tumekukubali, tumesikia sauti yako ni nzuri na wewe unaweza kuwa mwimbaji mzuri hapa kwetu katika bandi yetu. So tukaanzia hapo.
Aha.
Tukawa tumeform band inaitwa Fahari. Lakini baada kama miezi kadhaa hivi, kama miezi 6, ile band kukatokezea jamaa mwingine tena ambaye alikuwa anaitwa Teddy, akaja na bandi yake inaitwa Kaya Sounds.
Aha.
Yeye naye kwa kuja kwake alikuwa ame organize show Mariakani, lakini akawa hana wapigaji.
Ndio.
So amesha organize show lakini hana wapigaji. Akasema kwamba tuende kule kwa ile show yake, tuende tukafanye, tukamsupport kama full band, lakini tusiende kama Fahari, tuende kama Kaya Sounds. So tukabebana the full band, tukaenda pale kama wapigaji, tukaimba usiku ule kama Kaya Sounds.
Ndio.
Ilipofika asubuhi, bosi wa Kaya Sounds akatuita mkutano. Akasema kwamba watu wamefurahi sana vile ambavyo mmeperform kama Kaya Sounds. Kwa hivyo mimi nawataka nyinyi mjoin Kaya Sounds.
Ndio.
Kutoka hapo tukawa tumejoin Kaya Sounds. Tukaachana na mambo ya Fahari. So after tukawa ni Kaya Sounds, Kaya Sounds, nikaweza kutunga vibao vingine pale.
Aha.
Ogochi kuna Nyazua, Valentine, nikiwa ndani ya Kaya Sounds.
Ndio.
Alafu baadaye baada kama mwaka hivi tulipofika 2012, ikawa mambo hayaendi vizuri pale. Management kidogo kwa kuna shida shida, tukiuliza mambo ya payments tunakuta kwamba iko down sana na tunafanya kazi nzuri.
Aha.
Tukaona kama hakuna improvement. Mimi nikawa wa kwanza nikawaambia jamaa, mnajua mimi bana si mimi niko kazi pale. Nilikuwa nimeandikwa kazi Rabai Health Center. So mimi nikamwambia jamaa kwamba mimi acha nirudi kule niendelee kufanya kazi mpaka pale mahali ambapo nitapata band ambayo itakuwa inalipa vizuri.
Ndio.
Nilivyoachana na ile mambo ya Kaya Sounds, after kama one week wale jamaa ambao niliwaacha kule wakanifuata pale kazini. Wakaniambia kwamba sisi wote bana tumetoka kule na sisi tumekufuata wewe kwa sababu tunataka wewe ndio uwe leader wetu.
Aha.
Nikamwambia sasa mimi naanzia wapi?
Ndio.
Sina vyombo, sina mahali pa kupata vyombo, nitafanyaje?
Aha.
Ingawaje clients wananipigia simu wakitaka kufanya booking za harusi zao. So wakaniambia tutatumia mfumo huu. Chukua kazi. Chukua kazi, tutakodisha vyombo, tufanye kazi. Nikamwambia okay, it's a good idea. So mimi nikaanzia hapo.
Ndio. Aha.
Nikawa nachukua kazi. Kwa bahati nzuri au mbaya, management ya Kaya Sounds ilikuwa imenipatia zile contract sheets na pamoja na receipt books, mimi ndio nikawa bado niko nazo.
Ndio.
So nikaendelea mimi kuchukua kazi kama Kaya Sound.
Aha.
Tunachukua kazi na wale wenzangu, tunaenda tuna perform, tunagawanya pesa, tunalipa kila kitu. So after kama baada kama miezi 6 hivi, yule jamaa wa Kaya Sounds akaja akasema, bwana sasa mnatumia jina langu na nyinyi mlitoka kwa bandi yangu.
Ndio.
So naona nitawashtaki. Tukaona kwamba kuna kuvurutana vurutana, tukamwambia sasa acha tufanye hivi. Katika kuulizia ushauri nikapata rafiki yangu mwenyewe akaniambia fanya hivi. Ile Kaya si ni herufi 4 tu?
Ndio.
Nikamwambia yes. Akaniambia weka dot pale katikati, alafu uipatie meaning. So tukajiita Kenya Association of Youth Arts from the word Kaya.
Kaya hiyo sasa.
Alafu tukaongeza pale mbele international.
Okay.
So from that tukawa tumetoka Kaya Sounds Kaya International, yes.
Aha. Mpaka Kaya International. Okay.
Kuanzia hapo ndo ikawa hapo sasa ni 2013 tukaanza Kaya International kuanzia hapo mpaka sasa hivi.
Okay. Miaka 10 ya Kaya International Band.
Yes.
K.A.Y.A.
Yes.
Umesema Kenya
Association of Youth Arts.
Kama huko unajua sasa, hiyo ndio unafaa kujua kwamba ndio urefu wa Kaya. Miaka 10 leo tunaisherekea, ambapo shughuli nzima itakuwa inafanyika pale maeneo ya Don Bay tarehe 8 mwezi huu. Lakini kikubwa zaidi tuko naye CEO, atakuwa anatuelezea mengi kuhusiana na hii miaka 10. Je, ametoa watu wangapi ambao sasa hivi anaweza kakaa akajivunia kwamba lile ni zao la Wanakaya International Band? Lakini pia zipo changamoto ambazo lazima alikumbana nazo wakati anaendesha hii bandi. Yote atakuwa anatufungukia hapa, lakini tupo naye DJ Smart Kid ambaye yuko hapa kuhakikisha kwamba anaendesha ile burudani tamu zaidi. Na hii ni time nyingine tunataka tumsumbue CEO, mtu mwenye sauti zake, kwa hii ngoma yenye inakuja aweze kuipa baraka zake. DJ.
Leo mazara shangwe, harusi tumeiona. Fatuma leo twakuaga, sema bye bye kwa mama. Twawatakia kila heri, nyumbani kwetu Kilifi. Ndugu ukatukumbuke na wazazi nyumbani. Yafikiri hana usemi, ila kukupa wasia. Msingi wa ndoa
Kaya International, Kaya ho, Kaya International, utabaki na hatihati, penzi letu twalitia bati, twende.
T.
Nafurahia kuwa nawe, nafurahia kukuona, unyota yangu na wendo malikia. Ninakwambia nilonayo yanitoka moyoni mwangu, nakupenda kweli na wendo langu. Ondoa wasiwasi kwangu na kwa pia kweli sitokukosea, tutaishi kwa upendo. Mimi ni Adam na wewe ndiyo Hawa.
Ama vipi?
Usiwe na shaka wangu malikia.
Nilitaka zawadi kutoka kwa Mungu wangu, akanipatia wewe, kipenzi cha roho yangu.
Unaitwa utamu wa miaka 10 ya Wanakaya International Band.
Wewe nyota.
Kama pengine unatamani kushuhudia Chilibasi ikiwa anafanya vitu vyake, tunakwambia unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unaweka miadi tarehe 8 mwezi huu Jumamosi, ambapo barabara zote zitakuwa zinaelekea maeneo ya Rabai Don Bay. Kiingilio pale ni
Kiingilio VVIP shilingi 2000 minimum of 2000, lakini hakuna maximum, mtu anaweza kulipa zile
aha, ndio, aha, unaweza ukatoa watu kama sisi tunaweza tukatoa kama 10,000 hivi.
Exactly.
Okay, aha, ndio, aha,
Kwa VIP kuanzia shilingi 500, 1000 na zaidi.
alafu kina sisi tena
VIP, alafu regular shilingi 300.
Okay.
Yes.
Kwa viingilio kama hivyo tu utakuwa unapata nafasi ya kuenjoy burudani tamu. Kumbuka kwamba hiyo ndo habari ya mjini. Miaka 10 ya Wanakaya si mchezo. Unajua mambo mengi sana yamefanyika kwa ibende, na kuna hii tamaduni ya kwamba wasanii wengi wa bango huwa hawadumu na bendi.
Yes.
Sasa hivi nikikwambia Chilibasi unitajie baadhi ya wasanii ama baadhi ya majina ambayo ulikuwa nayo ukianza na sasa hivi hayako, yanaweza fika mangapi?
Inaweza fika mengi sana.
Aha.
Zaidi ya 20.
Okay.
Yes.
Lakini kuna wale vichwa ambao sasa hivi wewe mwenyewe ukikaa unajivunia zile hatua ambazo wamepiga, kwa sababu unaamini kama sio wewe wasingekuwa mahali penye wako.
Ndio. Exactly.
Unaweza ukatajia pengine baadhi yao.
Okay, kunao baadhi ya vijana kama vile SP Kitao.
Aha.
Ni kijana ambaye alikuja akiwa green, lakini sasa hivi katika upande wa ufungaji wa sound humwambii kitu.
Ndio. Aha. Okay.
Lakini tukipatana mwanzo mwanzo, yeye alikuwa ni DJ kama Smart Kid hapa.
Okay.
Upande nikamlazimisha mimi kwamba kuna kitu anaweza katika ufungaji wa vyombo na kuhakikisha kwamba anavi maintain.
Ndio.
So akaamua kufanya hivyo, na sasa hivi umpatie hata sound ya aina yoyote bado atakukontrolia, atakufungia na atachapa kazi.
Aha. Aha. Okay.
Kuna kijana kama kina Mtambara, Shabani Mohamed Mkoba. Huyu kijana alikuja, hakuwa na chochote ambacho anaweza kujivunia.
Ndio.
Alikuwa amekuja tu kama mbebaji tu katika band, mbebaji wa speaker, lakini nikamwambia kwamba Huwezi kukaa tu hapo ukibeba speaker ukiweka juu ya gari na kushukisha.
Ndio.
Sema ni kitu gani unaweza kufanya katika maisha. Kuna vitu vingi unaweza ukajifundisha driving, unaweza ukafanya computer classes, unaweza ni kitu gani unaweza fanya. Akachagua driving. Kaya International Band ikamsimamia, akafanya driving.
Ndio.
Sasa hivi ndio dereva wa Kaya International Band.
Wa Kaya. Okay.
Kuna vijana wengi wale ambao tuko nao, wengi wao walikuja kama hawana confidence ya kufanya wanavyofanya.
Ndio.
Lakini ndani ya ule muda mpaka kufikia sasa, kila mmoja imemjenga na imemfanya ana kitu fulani cha kujivunia kuwa ndani ya Kaya International Band.
Okay.
Yes.
Kwa hii miaka 10 wanakaya wametoa album ngapi?
Ndani ya hii miaka 10 tuko na album 10 na zaidi.
Okay.
Yes, zenye uhakika ambayo kila album moja ni album ambayo imebeba nyimbo nyingi tu.
Ndio.
Ndio. So tuko na namba.
Okay.
Yes.
Sasa kati ya hizi nyimbo zote ambazo Chilibasi toka anaanza kufanya mziki wa bango mpaka sasa hivi, kuna ile nyimbo moja ambayo iko kwa simu yako, lakini pia ukipita mahali ukisikia lazima wewe mwenyewe utasimama uanze kuifuatilia ile mashairi polepole.
Yes.
Yaani ile nyimbo pendwa zaidi kwako ni gani kati ya nyimbo zote ambazo umeweza kuzifanya?
Naweza sema Subra ilipendwa zaidi.
Ndio.
Pengine niseme tu kwa sababu ya muda ama ya wakati kulingana na ujenzi wa hiyo nyimbo yenyewe.
Ndio.
Pamoja na mashairi. Lakini wimbo ambao mimi huwa naupatia kipaumbele na ni wimbo ambao ulinitoa ukanifikisha mahali ambapo nipo ni My Valentine.
My Valentine.
My Valentine. Kwa sababu ukizingatia kwamba wakati ule kila mmoja alikuwa anajua kwamba mziki wa bango sana sana ni mziki wa harusi, wa wawili wawili, bora tu ni bibi na bwana.
Ndio. Ndio.
Lakini kibao My Valentine kilipatia watu wengi changamoto. Hata wale watunzi na waimbaji wengine wakaona kwamba la, kumbe tunaweza kutafuta shairi kupitia shughuli fulani ambayo imekuwa ipo.
Ndio.
Tukizingatia kwamba pia Valentine is about love. Siku ya wapendanao.
Ndio.
Lakini hakuna mtu alikuwa amefikiria kutengeza kibao kuhusiana na Valentine.
Okay.
Ikiwa walikuwa wapo ndani ya hii Kenya nadhani ni wazungu. Lakini upande wa mashairi ya muziki kama bango, hata kizazi kipya mimi sikuwa nimewahi sikia kuhusu Valentine.
Ndio. Kabisa.
Mimi ninajivunia kuwa wa kwanza kuzungumzia ama kuimba ama kuweka katika mashairi shughuli ama siku ya Valentine.
Okay.
Nikatengeza kibao My Valentine na nashukuru ni kibao ambacho kilipata umaarufu, kikabebwa vizuri na kikapokelewa, na ndio kibao ambacho kiliweza kunitoa zaidi.
Okay.
Yes.
Kati ya hizi nyimbo zote ambazo Chilibasi amehusika, kuna ile nyimbo ambayo uliingia studio na vibe ukaifanya vizuri, lakini unaamini haikufika popote. Ni nyimbo gani na kwa nini?
Okay, kuna nyimbo My Love. Hii nyimbo niliingia studio nikaifanya na moyo wangu wote, nikatuza makini, kichwa kikauma, nikafanya kabisa.
Ndio.
Lakini nafikiri kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, mapokezi yake hayakuwa mazuri kwa sababu ambazo singeweza kuziepuka. Na ni vitu vilitokea.
Okay.
Sio kwa sababu ya mimi kupenda, lakini niliona kwamba hivyo ndio situation inanipeleka tayari.
Ndio.
So ni kibao ambacho mpaka sasa hivi ni bado huwa niko na imani kwamba tukifanya strategy fulani, kuna mambo ambayo tukiitendea haki, hii nyimbo My Love bado itaingia katika ulimwengu na itapokelewa vizuri.
Ndio. Ndio. Okay.
Yes.
Ilikuwa mwaka gani pengine hii nyimbo ilifaa kutoka?
Hii nyimbo ilifaa kutoka mwaka juzi.
Ndio.
Ambayo nafikiri sasa hivi tuko 2023, so 2021 ndio hiyo nyimbo niliweza kuitendea haki.
Okay.
Lakini inanisikitisha sana, mapokezi yake hayakuwa mazuri. Na pia vile vile haijapata kusikika vizuri. Lakini ni nyimbo ambayo ina mashairi yamekwenda shule, na pia ni nyimbo ambayo beat yake pia iko vizuri. Na ni nyimbo ambayo na uhakika ulimwengu mzima ni wimbo ambao utakubalika.
Ndio. My Love.
My Love.
DJ Smartkid.
Hii nyimbo inasemekana haikupewa mapokezi mazuri, lakini kupitia Groove 1 on 1 ndani ya FIXTV ndo hii tunakuletea, na ukitaka kuisikiliza ikipigwa live ni siku ya tarehe 8. DJ Smartkid.
Oh, oh. Na, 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 na. Bambeli Production. Chili, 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 chili basi. Nimekuchagua, sasa ndiwe langu ua. Sitatangatanga, maana nimeshakupata. Nichumu, nikuchumchum, ni pepe penzi tamtam. Ni wewe, ni wewe tu, leo nakuta. Ndoa huwa ni jambo la heri, ujue. Hivi leo tumeoana, tutue. Hisia zijue, moyo nifungulie. Mwangu kiotani, ndege kajitanue. Oh, oh, my love, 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 leo nakuta. My love, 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 nakupenda sana. My love, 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 leo nakuta. My love, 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 nakupenda sana. Oh, nakupenda sana, na, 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 na. My love, love, love. Oh, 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 oh. Nakupenda sana. Oh, oh. Nambie nini unachotaka nikuletee, na mie popote tutakwenda nikubebe, tukae ndani ndegeni mwetu tu tupeane raha, wewe rubani mimi msafiri, tucheze pampararira, tusiwe Tyson na Evander, ndoa ikawa uwanja wa ndondi. Kibarua wasege vuruma ikisabosi na noti, hisia zijue moyo nifungulie, mwangu kiotani ndege kajitanue. Oh, oh, my love, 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 leo nakuta.
Wewe ati
My love, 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 nakupenda sana.
Utamu wa salsa, My Love. Hii inasemekana kwamba haikupewa sikio, lakini hii ndo nafasi pekee ambayo unafaa kuipa sikio, kwa sababu unaambiwa mapenzi yana run dunia, mapenzi yanabeba kila kitu. Hii ndo ngoma ambayo unafaa kuidedicate kwa mpenzi wako, inaitwa My Love, kutoka kwa Chilibasi mwenyewe.
My love. Chili chile.
Miaka 10 ya burudani, Lakini pia imekuwa na changamoto Baadhi ya changamoto ni gani?
Hey, hey. Ya burudani. sana tu. Tukianza kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa inabidi tunatafuta instruments, vyombo vya mziki inabidi kwenda kukodisha.
Ndio. Aha.
Ilikuwa inatupatia changamoto kubwa kwa sababu siku nyingine unafika mahali kwenda kutafuta vyombo ni siku ya kazi, lakini vyombo vimekodishwa kwingine.
Ndio. Aha.
Sasa hiyo maharusi wanakusubiri kule. Imefika saa 2 hujapata vyombo na mziki unafaa kuanza saa 3, utoke Mazera uende Malindi.
Aha.
Ama utoke hapo uende Ukunda ama sehemu nyingine tofauti.
Ndio.
So inabidi unakimbizana kule, unatafuta kule, unapiga simu, so unajipata umegharamika zaidi.
Aha.
Wenye vyombo wakati mwingine wanakuwa ni stress.
Ndio.
Walivyoona kwamba sasa hivi kaya inaanza kusikika, Chilibasi anaanza kuwa juu.
Aha. Ndio.
Kama mtu alikuwa anakufanyia sound shilingi 5,000 anakuambia anataka 10,000.
Pesa inapanda.
Pesa inapanda. Kwa hivyo ikawa ni changamoto sana. Saa nyingine pia changamoto mingi kama katika utunzi.
Okay.
Unajua kumkubalisha DJ Smartkid kwamba umemtungia nyimbo yeye na mtunzi na mpenzi wake.
Ndio.
Kwamba hii nyimbo ni nzuri na inakufaa wewe kwa harusi yako.
Ndio.
Sio kitu rahisi.
Okay.
Kitambo akubali.
Aha.
Bibi yake akubali na familia wakubali. Sio kitu rahisi, lazima uwe umeumiza kichwa. Kwa hivyo katika utunzi pia ni kitu ambayo inatupatia muda mgumu.
Aha. Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi kwa hii miaka 10 tunamiliki vifaa vyetu ama bado tunakodisha?
Sasa hivi ndani ya miaka 10 tunamiliki vifaa vyetu.
Ndio.
Alikuja dada mmoja miaka kama 9 hivi imepita.
Aha.
Niliconnectiwa na uncle yangu fulani. Mimi sikuwa namjua, lakini kwa sababu huyu mjomba alikuwa ananunua vitu kwake kule Nairobi, yule dada akawa amekuja Mombasa.
Aha.
Nikaunganishwa naye nijieleze shida yangu kuhusiana na swala la vyombo. So alikuwa dada mwelewaji, mkarimu, mtu mzuri tu. Tukaongea, nikamwambia kwamba mimi ningehitaji mkopo wa vyombo. Yeye ana duka la vyombo na akaamua kwamba alinisikiza.
Ndio.
Na akanipatia vyombo ambavyo vilikuwa vinagharimu shilingi 650,000.
Aha.
Na akanipatia, akaniambia wewe ukifanya kazi utanilipa polepole.
Okay.
Hivyo ndio safari yangu ilikuwa ya katika kupata vyombo vya kwanza.
Aha.
So nikaa kila wiki nikifanya kazi naweka naweka naweka, mwisho wa mwezi namtumia mpaka tukamaliza hivyo. So sasa hivi tunamiliki vyombo vya kwetu na tuna update, tume update after this show.
Aha. Ndio.
Pia tuko na promises nyingi sana. Kuna tumetengeza marafiki na tuko na baadhi ya marafiki ambao pia wako nje na wametuahidi mambo mengi zaidi kuhusiana na swala zima la vyombo.
Ndio. Okay.
Tusiwe na wasiwasi.
Aha.
Yes, so we thank God.
Hiyo ni moja ya hatua nzuri na sisi tunazidi kuombea. Sasa kwa sababu muda unatupa kisogo, lakini kuna baadhi ya maswali lazima yapate majibu. Kwa hii miaka 10, kitu gani ambacho huwezi sahau kizuri ndani ya Kaya?
Yes. Ndani ya hii miaka 10.
Kimoja tu kile kizuri ambacho huwezi sahau.
Ni mimi kushikana na rafiki yangu mmoja ambaye ndiye mmiliki na ndiye director wa FIXTV, ambaye alikuja tukazungumza na tukatoa mziki wa Bango kutoka kwa analog system mpaka kwa digital system.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Nazungumzia kwamba tulitoa mziki wa Bango katika upande wa usikilizaji na tukauleta katika masikio pamoja na macho ya watu wetu katika njia ya kuona, kutoka kwa audio mpaka kwa video.
Ndio. Aha.
Nafikiri mimi ushirikiano wake na mimi ndio uliofanya siku hizi kuna Bango videos, lakini initially huko nyuma hakukuwa na Bango.
Aha.
So hicho ni kitu ambacho nafurahia zaidi na ni kitu ambacho sitawahi kukitia katika kaburi la sahau.
Aha.
Ni kitu ambacho lazima nitakizungumzia kila wakati kwa sababu ilinipa moyo, ilinipa nguvu ya kuweza kufika pale mahali nilipo.
Okay.
Yes.
So hicho ni moja ya kitu kizuri. Kuna lile tukio baya ambalo lishawahi kufanyikia kwa miaka 10, aidha pengine ukiwa una perform ama pengine kwa hii safari ya miaka 10, ambalo pia nalo huwezi ukalisahau.
Yes. Ndio. Kuna tukio ambalo lilinifanyikia sio mara moja, sio mara mbili. Kwanza kabisa ni maonevu baada ya kupiga show kufika asubuhi, badala ya kuchukua gari na kuja nyumbani, tukawa tunapanda gari tunaenda police station.
Ndio. Okay.
La ingine pia, na hiyo ilikuwa imetokea kwa sababu ya maonevu tu. Jamaa amekuja amekesha ndani ya club, alafu akaona kwamba yeye ajisikie kufanya kile anachofanya.
Ndio.
Asubuhi akaenda akachukua Land Rover police station, akasema kwamba tumepiga mziki masaa ambayo hayaruhusiwi. Kwa hivyo baada ya sisi tumesha pack vyombo vyetu, badala ya kwenda nyumbani tukaenda police station, tukafungiwa ndani mpaka karibia masaa 6.
Aha. Aha.
Ile pesa ambayo kwa tumeenda kupiga karibia 40,000 wakatunyang'anya, maana ni kutunyang'anya.
Aha.
Walituambia tujilipie kila moja 2,000 ndio tutoke. We paid, so bila sababu.
Ndio.
Alafu tukio lingine pia wakati wa corona,
Aha.
kulikuwa kuna hizi issue za curfew, lakini ilikuwa kuna vile tunaruhusiwa kufanya kazi wakati mwingine, wakati mwingine kunakuwa na challenge, hakuna kufanya kazi usiku. Hiyo siku tulikuwa tumeshakubaliana na viongozi kwamba tunafanya kazi, lakini baadaye kibati kikabadilishwa, CD ikawekwa juu chini.
Aha.
Ilipofika mida kama saa 6 usiku, askari walikuja pale, na ilikuwa ni klabu ambayo ukuta wake ama kuta zake zilikuwa zimewekwa mabamba.
Ndio. Okay.
So walipofika pale ndani walikuja rough, bila kutaka yani bila utaratibu. So unajua mambo ya polisi.
Ndio.
Walikuja vibaya, wakapiga risasi juu, Klabu ilikuwa imejaa, watu wakaruka na juu ya fence, so watu walikatika katika sana, wengine walipata mainjury, pia wakaharibu haribu vyombo vyetu vile kwa tunatumia. So hayo ni matukio, baadhi ya matukio ambayo kwa kweli ndani ya hii miaka 10 siwezi kuyasahau kabisa.
Okay.
Yes.
Miaka 10 imetengeneza marafiki wengi, imetengeneza maadui wengi. Chama cha Kaya sasa hivi ni kikubwa.
Sana.
Zipo fununu kwamba tutafungua sako. Hii sako ni ya mashabiki pamoja na wanachama wa Kaya ama ni ya wanachama wanaohusika na kuimba?
Hii sako sana sana the main aim ama maana kabisa kubwa ya kuifungua kwanza ilikuwa ni kwa sababu ya wasanii. Uanzilishi ama ufunguzi utakuwa ni wa Kaya kama initiator, lakini sitaki kufanya uchoyo.
Ndio.
Hii sako itakuwa ni ya wasanii wote kwa sababu wasanii ndio kidogo wamekuwa na challenge katika kuletwa pamoja, katika kupata loans, katika kufanya miradi, ndio wamekuwa na changamoto kubwa.
Ndio.
So kwanza kabisa ni wasanii, lakini pia wale mashabiki.
Ndio.
Hakuna mtu atafungiwa nje.
Okay.
Bora tu anaweza kuingia. Itakuwa ina operate kama sako, sako kama sako ya kawaida kama zile zingine tunazozijua. Kwa hivyo kila member kutakuwa na sheria na masharti, bora tu wewe unatimiza, basi wewe utakuwa unaweza. Tuna sako zingine ambazo zimeanzishwa tu kama sako za walimu, lakini tunakuta kwamba wafanyabiashara wako katika hizo sako.
Ndio.
So sako hii itakuwa ni kwa sababu ya wasanii, lakini washikadau wote wanaruhusiwa kuingia katika hii sako na kuweza kuwekeza.
Okay.
Yes.
Tunamalizia malizia, shughuli kubwa ni tarehe 8. Ningependa kwa hizi dakika kama 2 ambazo zimesalia tuweze kuizungumzia shughuli kubwa ya tarehe 8.
Ndio. Miaka 10 sasa.
Ndio.
Sisi kama Kaya International Band tunasherehekea. Tumeleta watu pamoja. Ndani ya miaka 10 tumetengeza marafiki. Tumetengeza hata kama maadui wapo wachache lakini madhumuni yetu na nia ni kuzidi kuleta watu pamoja na kuhakikisha kwamba kuna kuwa na utofauti katika kusherekea ama kujivunia ndani ya huu mziki.
kabisa, Ndio.
Kaya 10th anniversary iko na mambo mengi ambayo tumeyaandaa, ikiwemo kwanza kabisa ndani ya pale mahali ambapo tunaenda kufanya kazi hii.
Ndio.
Tumetangaza kwamba tutakuwa na sehemu ambazo zimetengwa za VVIP. Kuna sehemu za VIP na kuna sehemu za regular.
Ndio.
Inaweza kuwa wewe umekuwa ukitafuta fursa ya kuweza kumingle na viongozi, pengine umekuwa ukitafuta kazi, kuna kitu ulisomea kweli lakini hujajua umfuate nani.
Ndio.
Ndani ya Kaya hii, Kaya 10th anniversary VVIP, tuko mpaka na mawaziri. Tuko kuna baadhi ya viongozi kina DG wata attend hii show. So wewe ukilipa VVIP unajipatia fursa ya kuja kumingle na wale viongozi, unajipatia fursa ya kumingle na watu tofauti tofauti ili uweze ku socialize na wao. You never know, ikiwa umefanya accounts ukapata pale kwamba kuna jamaa anahitaji katika kampuni yao, ishata advertisiwa kwamba kuna hitaji clerk ama something of that sort.
Ndio.
So nia na madhumuni ya kuweka VVIP ni kuhakikisha kwamba kuna kuwa na kumingle katika baadhi ya watu pamoja na viongozi. Vile vile tuko na VIP ambayo pia VIP pia ni vile vile unajua, tuliona kwamba kuna baadhi ya watu ambao huwa wanataka kuattend show lakini wanajiuliza, je, nikiattend na mimi pengine watu wananijua mimi ni MCA, mimi ni governor, nitasimama wapi pale ili niweze kudance?
Ndio.
So tukatenga kwamba anaweza kuja na akaketi mahali akawa anaweza kudance na akamingle na mtu ambaye pia yuko tayari kulipa kiwango sawia na kile alichofanya ili waweze kutengeza urafiki.
Ndio.
Kuna mambo mengi kama nilivyosema pia, kufikia sasa hivi tumekuwa na biashara nyingi ambazo zimeweza kutuenua sisi kama Kaya International Band, ikiwemo uuzaji wa Skiza Tunes, utengezaji ama uuzaji wa ma t-shirts na a lot of merchandise.
Ndio.
So Hii siku pia tutakuwa tuna hivi vitu vyote vitakuwa viko pale, watu wanaweza kuja na kuweza kupata bidhaa zetu sisi kama Kaya International Band ili watu waweze kujivunia nazo.
Okay.
Yeah, pia ndani ya hii sherehe tumeamua kwamba kuna wale ambao ni wanakaya wanao support Kaya lakini wako nje. Je, wameshalipa? Kuna baadhi yao wamelipa, wanajiita kama Kaya Diasporas. Wamelipa mpaka tickets za VVIP lakini hawatakuwepo.
Ndio.
So tutawaonesha vipi kwamba tuko pamoja na wao? Tukaamua kwamba kuleta FIXTV itakuwa ina streamline live, itakuwa inafanya live streaming ili tuweze kuhakikisha kwamba pia nao wanaona kile kinachotendeka ndani ya hii miaka 10 ama katika sherehe hii.
Ndio.
Mchana wote tutakuwa na speeches za watu tofauti tofauti, tutakuwa na keki kubwa ambayo tumeitengeza kwa sababu ya mashabiki waweze kukata na kuenjoy.
Ndio.
Kutakuwa na mambo mengi mengi sana. So kwa yule msikilizaji ama mtazamaji ambaye anajiandaa kufika Don Bay, basi akikosa hana sababu ya kujilaumu ama kulaumu mtu mwingine, anafaa kujilaumu yeye mwenyewe. Kwa sababu pia tumeandalia chakula ambacho tutaweza kushare na marafiki na mashabiki mchana ule. Kwa wale VVIP tumeamua kwamba kutakuwa na kanyama. Wakati wameketi wanasaviwa kanyama.
Ndio.
Wakati wameketi interference pale kwao itakuwa imepunguzwa kwa sababu kuna security watakuwa wanawalinda.
Okay.
Pia vile vile wamewekewa kona yao special ya kupata drinks. Hawatakuwa wanaitisha drinks na wakae zaidi ya nusu saa kabla drink kuwafikia, maana kutajaa.
Okay.
So kutakuwa kuna kona special ya kuwaserve hao peke yao. Vile vile pia tutakuwa tumewekea ushers ambao masikio ya hao wanadada yatakuwa tu yapo kwa ajili ya hao peke yao.
VVIP.
Tutawekea pia screen ambayo itakuwa inawaonesha, si lazima wainuke waende on stage kumuona Chilibasi akiperform, lakini watakuwa wanamuona pale kwa ile screen. Ikiwa wameketi. Wakijisikia kudance watasimama wa dance pale pale. Wakijisikia zaidi kwamba wanafaa kumingle na watu wengine, basi watafanya hivyo pia kwa ruhusa yao, lakini pale ambapo watakuwa tumewaweka kila kitu kitakuwa kinawafikia pale pale.
Okay.
Yes.
Si tumeshukuru kwa time yako. Hakika kulingana na venye imeelezewa, shughuli itakuwa kubwa. Shughuli ni watu na watu ni sisi, kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunajipeleka pale. Siku ni tarehe 8 Jumamosi hii. Barabara zote, gari zote, vyombo vyote vya usafiri unavyovijua wewe vitakuwa vinaelekea maeneo ya Don Bay kwenye miaka 10 ya Wanakaya International Band. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamwambia mwenzako, mwenzako amwambie mwenzake kwamba hii shughuli ni yetu, na umeambiwa ukikosa utakuwa umefanya makosa makubwa. Sisi kitu cha kusema cha mwisho ni kusema shukrani sana kwa time yako, na tunawatakia kila lenye heri katika hii shughuli. Hakika wote tutahakikisha kwamba tunakuwa pale kwa siku hiyo.
Yeah, safi sana. Na pia kwa wale ambao hawajui direction pengine ya kufika pale Don Bay. Don Bay, kwa wale ambao wanatoka upande wa Mombasa.
Ndio.
Ukishafika Mwembe Tayari pale unachukua tu gari ya Kaloleni. Unasema ama unamwambia conductor nishukishe Mwembeni.
Ndio.
Mwembeni ni baada ya Kombeni, Kombeni Girls. Ukishapanda mlima kuna filling station inaitwa Nelmat. Hapo hapo ndio Mwembeni na hapo hapo ndio kwenye hiyo club Don Bay. Ambayo ukishashuka hapo tu unaona mlango wa kuingilia katika club ya Don Bay.
Okay.
So kuna wengi wamekuwa wakiuliza maswali, hii club iko wapi, iko wapi? So hiyo ndio the simple direction ambayo naweza kuwapatia.
Okay.
Yes.
Shukran sana CEO Chilibasi, DJ Smartkid. Lolote la kumwambia CEO?
Mi nawatakia kila laheri katika event yao na tutakuwa pamoja tu hapo. Entertainment inatuhusu sana.
Au sio? Safi sana.
Kibao kimoja tu cha kumalizia hii shughuli yani.
Hapo sasa cheza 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 Twin, twin, twin. Utamu wa Kaya International Band. Ni majaliwa yake Mola, mimi na tabasamu kwa Kweli ni mengi niloyapitia, ila sasa napata utamu. Nimeshawahi kuteswa moyo nikayamezea tu, madharau na kutukanwa, mapenzi yakawa sumu. Kwa dua pia nikasali sana, kuivu na subira, Mola mtupi mja. Nimelipata patata mwenzenu na ngara ngara tu, upweke sasa nakata, kwake yeye najimwaga mwaga tu, moyo umetua, niacheni ninenepe, wanafiki na wajua, huyu musimuhepeshe, wangu maridhia, Mola amenijalia, hawamfiki na mjua, toto laini ndani mpaka nje, subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa, ua nimeshalitunda, hapa mimi natua. She's my sunshine, ananijulia umbile lake na sura, ananimaliza. Amekubali tukipata twala, tukikosa twalala, wala hajali hili na lile, kwake yote ni sawa. Mpumbazi wangu ananichezesha kitete kiteteta kitetetete, upweke sasa nakata, kwake yeye najimwaga mwaga tu, moyo umetua, niacheni ninenepe, wanafiki na wajua, huyu musimuhepeshe, wangu maridhia, Mola amenijalia, hawamfiki na mjua, toto laini ndani mpaka nje, subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa, ua nimeshalitunda, hapa mimi natua. Saxo, solo, abo, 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 abo. Sikia utamu hapo hapo tu hapo. Cheza cheza cheza, oh, cheza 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 cheza, oh. Mananda nanda, nzomo nzomo nzomo. Twende. Hata director Fix ametua sasa, ama vipi? Yani sasa hapa ndio nishafika, yani nimetua tu. Raha nazipata. Twende, twende, twende. Chi, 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 chili, chile. Chilibasi, Kaya International Band, Utamu Studio, wapi kaka Brayo? Abo, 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 abo. Subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa, ua nimeshalitunda, hapa mimi natua. Subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa.
Ulikuwa utamu wa kuitazama GROOVE 1 on 1 kupitia FIXTV. Ishara za nguvu kwa wote wenye ambao walikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba shughuli hii inakuwa moja ya shughuli kubwa, tukianza na director si mwingine bali ni Robert Fix Bila kusahau makameraman wa nguvu Chiris J, alafu na kijana Ray. Na tunakuambia tarehe 8 mwezi huu Jumamosi, timu nzima ya FIXTV tutakuwepo pale. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unawaambia majirani kwamba tupatane Don Bay Rabai kwa miaka 10 ya Wanakaya International Band. Mimi naitwa Dulla wa Ghetto na hii ni FIXTV, we can fix it.